Kuwepo tena, manake ndani ya mioyo yao walikuwa wamevunjika sana, manake walivyokuwa wanajiona, walijiona si lolote, lakini Hagai anawaona, manake Mungu anawaona kwa namna ya tofauti. Wanadamu wanavyokuona sivyo Mungu aonavyo. Wanadamu wanavyokujua historia yako sio Mungu anavyoiona. Wanadamu wanavyokukadiria viwango vyako sio Mungu anavyokukadiria. Wanadamu walivyokupa asilimia katika maisha yako sio Mungu alizokupa. Sema amen kama unaelewa. Wanadamu walivyokukadiria afya yako sio Mungu alivyokukadiria katika maisha yako. Wanadamu walivyokadiria umri wako sio Bwana anavyokadiria. Ningekuwa nazungumza na watu wenye imani wangesema amen, wangempigia Bwana makofi, maana Bwana aonavyo sivyo Mungu anavyo, wanadamu waonavyo sivyo wanadamu wanavyoona. Mungu anaona uko juu, Mungu anaona una uzima, Mungu anaona una afya njema, Mungu anaona ni mtu wa kawaida, Mungu anakuona una kibali, Mungu anakuona kibali kipo, kibali kipo. Wanadamu wamefunga kibali chako, lakini Mungu anacho kibali katika mchana wa leo. Sikiliza, nabii Hagai akasimama akawaambia, akasema, akamwambia, ewe Zerubabeli, ewe mwana wa Shealtieli, akamwambia, ewe Yoshua mwana wa kuhani, ewe uwe hodari. Ulivyojiona hivyo, historia yako ni ndogo, lakini nimekuja na neno la Bwana ya kwamba uwe hodari. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa maana, wewe una nguvu, wewe una mamlaka. Zerubabeli aliposikia maneno haya akashangilia mbele za Bwana, maana wanadamu walipomdharau akasikia neno la Bwana la faraja linakuja katika maisha yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Zerubabeli akafurahi, Zerubabeli akashangilia, Zerubabeli akamwona Bwana. Zerubabeli moyo uliokuwa umekunjamana akamwona Mwokozi. Zerubabeli akaiona furaha. Zerubabeli akajiona historia inabadilika. Kuna watu ambao mumekata tamaa, kuna watu ambao munalia, kuna watu ambao hamuna furaha, lakini Biblia inasema uwe hodari. Neno la Bwana inasema uwe hodari katika mchana wa leo. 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 Manake nini? Kwa nini anawaambia ya kwamba wawe hodari? Sikiliza, manake mtu akiwa anapitia jambo lake, imani yake inatindika, imani yake inapoa, imani yake msongo unaingia, kila kitu kinaharibika, anaanza kuwaza, anaanza kutafuta historia, anaanza kutafuta historia ya maisha yake, ya kwamba hapa narudi pale pale, anatafuta historia ya kwamba hata yule ilikuwa hivi, anatafuta historia. Na ndio maana nabii Hagai akasema, tulia wewe, nakwambia uwe hodari, uwe na moyo wa ushujaa. Akamwambia neno lingine, akasema kwa sababu Roho wa Bwana anakaa katikati yenu, kwa hiyo usiogope, maana yuko pamoja na nyinyi. Nasema usiogope kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema usiogope kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema usiogope kwa jina la Yesu aliye hai. Wamekuchimbia kaburi, wataingia wao wenyewe. Wameweka maadui, watapigana wao kwa jina la Yesu aliye hai. Maana historia yako inabadilishwa na Bwana. Historia yako iko mikononi mwa Bwana. Kwa hiyo mchana wa leo usiogope, maana Bwana ana mpango na wewe. Haleluya, haleluya.
Sikiliza, Biblia inamwambia uwe na moyo wa ushujaa, uwe na moyo wa uhodari. Ewe Zerubabeli, akasema historia yako, utukufu wa nyumba hii, utukufu wa nyumba hii wanaijua, historia yako wanaijua. Sikiliza, kuna mtu mmoja kwenye Biblia, Biblia iko wazi, ina majibu ya kila mmoja. Mtu mmoja anaitwa Daudi, alikuwa anachunga kondoo, yuko kule kabisa, alafu amesaulika.